Wow, tumerudi nyumbani, tumerudi California. Siamini kwamba natakiwa tena niondoke California niende katika duty station yangu ambayo ni Georgia. Na I say, kuwa mbali na California, kuwa nje ya California, especially kuwa Missouri kwa muda mrefu na kurudi hapa, imenifunza ku appreciate hii state. Hii state ni nzuri jamani. California ni state moja nzuri sana. Kitu ambacho watu wengi kinawashinda California ni price ya vitu, price ya chakula, price ya special ya gas ambao sisi huku tunaita gas, lakini mafuta ya gari, petroli, whatever, diesel. Umeona, price ya kila kitu California is too much. Lakini California in terms of sidewalks, hivi tunavyotembea, in terms of vitu vilivyojipangilia, majengo yalivyojipangilia, kila kitu kipo on spot, man. California, I give them the best. They are the best, man. Na siamini kama natakiwa kuondoka tena kuiacha state. State nzuri. Sijai kufika Georgia, lakini wanasema Georgia pia ni nzuri. Huh?
See that sign? It's new. I've never seen that.
Wow.
It's to warn you that sometimes there's geese crossing.
Yeah. So, yeah, so even like, don't get me wrong, some state nyingi za Marekani ni state nzuri, lakini zinazidiana ubora, zinazidiana uzuri kutokana na uwekezaji uliowekwa katika hizo state. Kwa hiyo usizani labda ukienda labda state fulani itakuwa ni state moja mbaya au utakuwa kama upo kijijini labda kijiji fulani. State zote zipo well developed, lakini zinazidiana. Huwezi kulinganisha California na population hiyo iliyokuwepo California na hizi tech companies zilizokuwepo California na uwekezaji uliopo California ukalinganisha na state kama Utah au state zingine ndogo ndogo hizo, umeona? Kwa hiyo huo ndio tofauti, lakini California is too much when it comes to expensive expenses and yeah, maisha is very expensive, lakini ndio hivyo. Other than that, leo nataka niwaambie nimetengeneza video kwa Kiingereza, lakini sijui nitengeneze video kwa Kiswahili pia. Ni kuhusiana na nini? Kuhusiana na maisha yamebadilika mimi tangu nimerudi hapa California kutoka kufungiwa kuwa mwanajeshi, kuona wanajeshi masaa 24 kila siku, kulala, kuamka unalala na wanajeshi. Kila kitu kinachokuzunguka ni wanajeshi, kama sio ni branch ya Marines, kama sio Navy, kama sio Army, ni branch tofauti tofauti za wanajeshi. Alafu kurudi katika civilian world, unaona maisha ya kawaida, watu wanaenjoy maisha yao. Kuna mabadiliko makubwa sana kisaikolojia. Mabadiliko ya kwanza, mimi tumeprogramiwa wanajeshi kufanya kila kitu kwa haraka, kula haraka, kutembea haraka. Everything we do, we do in a fast pace. Fast, fast pace. Alafu unakuja hapa unakuta unaona kila kitu kinaenda slow. Slow. Kusema kweli, unaona civilian wanafanya vitu vyao kwa they take their sweetest time. They take their time. Umeona? Kitu cha kwanza, which is not a big deal, it's not a real big deal. Lakini kitu kingine bwana, hey, oh, lugha tulozoea kuitumia bwana sisi, labda najua hii itakuwa ngumu kwa kutafsiri kwa Kiswahili, lakini kama in civil, tuna military languages like latrine ambayo inamaanisha choo au bathroom. Asa civilian wao wanaita bathroom, sisi tunaita latrine. Na time naweza nikakaa nimekaa na spouse na wife au nimekaa na watu naambia, nipe dakika 2 naenda kuutilize latrine. I like, what's latrine? Umeona? Kingine kutumia sana alphabetic, phonetic alphabetic, labda ABCD. Sisi hatuziiti ABCD, tunaita Alpha, Bravo, Charlie. Kwa hiyo labda unaweza, kuna story moja nilikuwa nipo airport sasa natafuta geti langu, gate namba langu niingie kwenye ndege, nikamsimamisha jamaa mmoja nikamwambia hebu nisaidie, nataka natafuta gate number A4, lakini the way nimesema nikasema nataka gate number nalitafuta gate number Alpha 4, and the guy was surprised, akaniangalia Alpha 4 nikamwambia no, A4. Kwa hiyo tumezoea kuziangalia zile alphabetic, lakini tunazitumia kama phonetic alphabetic, ambayo tuna alpha ni A ni alpha, B ni bravo, C ni Charlie, D ni delta. Umeona?
Foxtrot, umeona kitu kama hicho. Kingine bwana, kutukana. Hey. Ukiwa katika ulimwengu wa wanajeshi bwana, sijui wanajeshi tupo vipi. Sisi lugha yetu ni matusi. Tuna cuss a lot. Na hicho kitu nahisi kama nimeenda jeshini kujifundisha tu kutukana, kwa sababu sometimes ni wanajeshi wanadhani hiyo ni njia moja ya kukupush na kukumotivate kufanya vitu kwa wakati, kufanya vitu kwa haraka na kukupush katika your limit, umeona, to be best version of yourself, kwa sababu akikwambia go and do this kwa lugha hiyo ya polite, na akikwambia go fucking do this, umeona the different, the tone, umeona ile tone ya lugha inabadilika, inakufanya hey, they are serious, let's do this, let's make things right, umeona. Kwa hiyo hiyo kitu nikija kwenye civilian world siwezi nikaongea kama hiyo, umeona, mbele ya spouse yangu, kama watu wana watoto labda mbele ya watoto wao, huwezi ukatumia lugha hiyo aggressive. Unaweza ukatumia lugha hiyo na wanajeshi wenzako, it's normal, like look it up, umeona, unatumia military voice ile, lakini huwezi shut up, umeona, lakini huwezi kutumia lugha huku, unabidi uwe polite, ujishushe, uongee kama wasivili wenyewe wanavyoongea, excuse me, I'm sorry. In the military we don't do that. Like excuse me, I'm sorry is like no, it's just like do it or don't, umeona, and if you don't you're gonna face the consequences, umeona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimekuwa mabadiliko makubwa sana kutoka maisha yangu ya jeshi na kuja uraia. Vitu vingine ni kama ni anavyoviona, kuamka mapema. Mi nimeprogramiwa kuamka mapema sana saa 9 asubuhi, saa 10 asubuhi, na kwa sababu nimeprogramiwa hiyo kwa muda mrefu, nimerudi hapa, lakini bado ikifika hiyo mida hata seti alarm kwenye simu yangu, sijaseti alarm wala nini, lakini najikuta tu mwenyewe na automatically naamka hiyo mida, macho yamefunguka, usingizi umeisha, kwa sababu nishazoea kuamka katika hiyo mida, umeona. Alafu muda huo wenzangu wote wamelala, bado na nikiangamka naona giza tu, naona ese sipo for wow. Kwa hiyo kitu kingine ni bills kulipa na vitu kama hivyo. Unajua nimekaa ndani ya Fort Leonard Wood, ndani ya base, kila kitu ni cheap, au sometimes ulipii kabisa, kwa sababu wanajeshi tuna special treatment man, eh? Kula unakula bure defact pale restaurant, vitu vingi unapata bure, kuita taxi au cab unaita $4 kuzunguka around man, akati huku ni $20, $30, $50, $60, $100, inategemea na umbali. Kwa hiyo kila kitu is expensive, umeona. Chakula unanunua kwa pesa rahisi, kila kitu is very cheap. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa ambayo nimekuja kuyaona kwa civilian world na kutoka jeshi ni is a huge transformation, lakini ndio hivyo mambo, tumerudi nyumbani. Kabla sijamaliza video yangu niseme California, I can't believe natakiwa tuondoke hii state. Hii state ni nzuri bwana, angalia vitu vilivyojipangilia, angalia barabara zilivyokuwa safi. Hii state tumetoka Missouri, kila kitu naona, nilikuwa naona pori tu, kila sehemu naangalia kushoto kulia, pori na majengo na wanajeshi basi. Afu nakuja hadi nyumbani. Nime appreciate sana California baada ya kurudi. Okay guys, that was it. I don't have much things to say today, but I hope that information was very informative. Na kama mgeni subscribe, tuwe na familia kubwa, tupeane madili, tupeane information kila siku. All right, see you next time. Bye bye.